Na mtazamaji wa TBC1, bado tupo Sabasaba na hivi ni vipindi maalum kwa mwaka huu 2024. Watoa huduma mbalimbali na wafanyabiashara wapo hapa kama kawaida, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda watu wanaboresha katika mabanda yao na hata huduma vile vile huwa zinaongezeka. Sasa wapo wale wadau wakubwa kabisa wa elimu hapa nchini, Taasisi ya Elimu Tanzania TET ndio kubwa zaidi ya habari ya mjini ni mazungumzo baada ya kuanza kwa utekelezaji wa mitaala ambayo imeboreshwa. Hapo ndipo watu wanazungumza sana. Tunaitaka Tanzania mpya, elimu iliyo bora zaidi. Tutalizungumza hiyo kwa undani zaidi, lakini kwa sasa pia nikukaribisha ukifika hapa ama ukifika katika maeneo Sabasaba, basi jitahidi sana ufike hapa TET. Wana huduma nyinginezo nyingi sana. Umeona kumepambwa na vitabu mbalimbali, miongozo mbalimbali, lakini wanakukaribisha hapa. Na ni banda lao zuri kabisa, lipo tofauti kabisa na wengineo. Space kubwa, unajiachia na wanakuonyesha huduma mbalimbali ambazo wanazitoa hapa. Sasa nataka tuzungumze na boss, the big boss yupo hapa leo. Ndio mkurugenzi mkuu Dr. Aneth Komba. Ndio tutazungumza naye kwa undani zaidi. Habari ya kwako Dr., na hongereni sana.
Kabisa. Habari nzuri, karibuni sana.
Asante sana. Ndio maonesho uko katikati hivi, tunaelekea mwishoni. Labda pengine kabla tujagusa kwa undani masuala yale ya mitaala ambayo imeboreshwa, kwa tathmini tu hapa, labda mmefikia lengo ambalo liliwaleta hapa Sabasaba?
Asante. Kwa kufanya tathmini ya haraka haraka, ninafikiri tumefikia lengo ambalo limetufanya tuwepo katika maonyesho haya. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kutoa elimu ya maboresho ya mitaala, lakini pia kuweza kuuza na kutangaza vitabu ambavyo tunavyo pamoja na vifaa vingine vya kutekeleza mtaala. Niseme tunavyo vifaa vyote vya utekelezaji wa mitaala, na katika vifaa hivyo tumewakumbuka pia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi naona lengo letu limefikia. Wananchi wengi wametembelea, wamefahamu bidhaa tunazozalisha, lakini pia wamepata uelewa wa maboresho ya mtaala yaliyofanyika.
Dunia sasa inampa wigo mkubwa mwanafunzi hata yeye mwenyewe kujiongeza. Hata mitaala hii ambayo imeboreshwa, mwanafunzi kwa kiasi kikubwa ameacha huru kwenda pamoja na teknolojia. Anaweza akawa mkali zaidi, hofu pengine zaidi hata ya mkufunzi. Sasa mmezungumzia kundi la watu wenye mahitaji maalum. Wanafunzi wapo kwa kiasi kikubwa, nao ni wengi. Wazazi wapata mwamko wa kuwapeleka watoto shule. Vipi kuhusiana na upande wa wakufunzi kwa wale ambao wana mahitaji maalum? Nao mmewagusa vipi?
Niseme Taasisi ya Elimu Tanzania, skopu yake ya kazi ni katika ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi na elimu ya ualimu katika ngazi ya certificate na diploma. Kwa hiyo katika ngazi ya ualimu tumefanya maboresho makubwa pia ya mitaala. Tumedhamiria kuandaa walimu wanaoweza kubaini changamoto za wanafunzi na kutoa afua stahiki. Kwa hiyo tunampa mwalimu ujuzi ili anapomfundisha mwanafunzi aweze kujua kwamba huyu mwanafunzi ana mahitaji fulani, na hayo mahitaji nifanye nini ili kuhakikisha kwamba anaweza kufikia malengo ya elimu. Kwa hiyo tutamuimarisha mwalimu, mwalimu ataenda kutoa elimu hii kwa mwanafunzi, na sisi tunaendelea kuandaa vifaa vyote ambavyo mwalimu anaweza kuvitumia kuweza kutoa afua stahiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na kwa kufanya hivi tuna imani basi wanafunzi wote watapata haki yao ya msingi ya elimu, na hakika hakuna mtu atakayeachwa nyuma.
Mwisho kabisa, unaeleza nini Watanzania?
Ninawashukuru sana Watanzania. Nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa sababu hata haya maboresho ya mitaala kwa kiasi kikubwa yametokana na maoni ya Watanzania. Watanzania walihamasika sana, walitoa maoni, wanataka kuona nini kwenye elimu yao, na maoni yao tumeyafanyia kazi. Nitoe wito, niwaombe wazazi na Watanzania wote kwa ujumla waendelee kutoa maoni. Tuko wazi, tunaendelea kupokea maoni kupitia anwani ya barua pepe, lakini pia kupitia namba yetu ya simu, na anwani yetu ni director.general@tie.go.tz. Waendelee kutupa maoni, tunayapokea na tunaendelea kuyafanyia kazi. Na hakika huwa tunasema kwamba elimu ni mali ya wananchi. Kwa hiyo tuko wazi muda wote kusikiliza na kuangalia ni namna gani tunaweza kuboresha ili kwa pamoja tufikie lengo lile ambalo serikali inataka kulifikia, lakini hata sisi wananchi tunataka kuona nini kwenye elimu yetu.
Asante sana Dokta.
Nashukuru, asante.
Sasa ni Dr. Aneth Komba DG ama mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Elimu Tanzania TET. Nikwambie, nilikuwa najiuliza kwa kiasi kikubwa sana shule zinapofunguliwa, ukienda kwenye maduka huko unaona vitabu ni bei juu sana, lakini tangu nilipofika Sabasaba nikaja nikapata elimu nikagundua zaidi kumbe TET kitabu kinachouzwa 100,000 huko mtaani, hapo unaweza kukipata kwa 30,000, 10,000 kwa bei rahisi, bei ya chini kabisa. Hivyo zaidi ya kutoa elimu hizi na masuala haya ya mitaala ambayo yameboreshwa, pia wanauza vitabu Na mtaala ulioboreshwa unahitaji vitabu ambavyo vitakuongoza sahihi zaidi, na mahala sahihi ni TET. Karibu vile vile ufanye biashara hiyo, ununue vitabu hivyo, uende ukatoe ujuzi kwa wanafunzi. Mimi ni Khalid Gangana na hii ni TBC.